Hapa hapa Oloitoktok Town ataweza kusemezana na sisi ili atupe ushauri na atupe mwongozo tukiwa papa hapa kwenye soko hii kuu, ili tuweze kujua hali namna gani. Na siku zote tunasema Harambee! Harambee! DCP! DCP! Mko tayari kuona kiongozi wenyu? Mko tayari kuona kiongozi wenyu? Naomba sasa basi tuweze kukaribia hapa mbele, maana nafasi ipo sawa sawa, tuweze kumsikiza. Basi shangwe na vigelegele kwake anapoweza kutuongelesha.
Haya, Loitoktok hoi! Loitoktok, hamjambo? Hamjambo tena. Riggy G amefika hapa kuja kutembelea nyinyi. Mumefurahi tumefika hapa, si ndio? Watu wetu wa Loitoktok, tumefika jana usiku, tulikuwa pale Kajiado kwa chairman wa chama chetu cha DCP Bwana Parasina, na sasa tumefika hapa siku mbili yetu ya mbele, si ndio? Lakini kabla sijaendelea, ningetaka tujuane kama tunaongea lugha moja. Unajua sisi ni watu ya kusikiza ground, si lazima nisikize ground, si ndio? Sasa hapa Loitoktok, hapa Kajiado South, munasemaje? Ati munasemaje? Ati Loitoktok munasemaje? Ati munasemaje? Ati murauga atia? Ate? Ate atia? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Singapore. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefika hapa Kajiado South na mimi naona aibu kwa sababu nilileta Kasongo hapa, nikaongea na nyinyi, nikamwambia tumpatie nafasi ya tuongoze. Alikuwa amekuja na Biblia akasema ameokoka, akatuambia Mwathani agocwo, zote tukasema amen. Amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya nini? Kufika pale amegeuka kila mtu, ameua vijana ya Gen Z, amesema wengine wapigwe risasi mguu, amepora mali ya Kenya, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu na mali ya Kenya yote amenyakua. Hapa Kajiado South hakuna project hata moja ya serikali inaendelea. Barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta amejenga pande ya Taveta pahali yako na shamba. Hapa anadanganya watu ya Kajiado South ati wamrudishe kama rais, ati juu amalize barabara akirudishwa. Ni uongo si uongo? William Ruto, kama wewe unapenda watu ya Kajiado South, kwa nini ulianzisha barabara pande ya Taveta pahali umenunua shamba? Kwa nini hungeanzia Ilasit ikiendelea pande ya Taveta ndio watu ya hapa waanze kutumia hiyo barabara? Ni muongo si muongo? Hapa alisema factory ya nyanya ya kusaidia watu ya Kajiado South amekwamisha. Alisema atachimba damu ya maji ya kusaidia wananchi, hakuna. Pesa ya kina mama wazee wale ya miaka 70 mwezi 4 hawajalipwa, si ndio? Ni uongo mtupu. Sasa anasema ati apatiwe miaka ingine 5 ati akuje ajenge barabara, ati apatiwe miaka 5 akuje ajenge damu. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Tunakuambia William Ruto, kabla hujaambia sisi tukurudishe miaka 5, wale vijana ya Gen Z uliwaua, uwafufue kwanza, utuletee hiyo watoto tuwaone na macho. Tukiwaona tutafikiria mambo yako, si ndio?
Ati anasema ati wale walikufa watawalipwa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufufue hiyo watoto, si ndio? Si iko namna hiyo? Barabara tunajua ni uongo, mambo ya damu ni uongo, mambo ya kila kitu ni uongo. Sasa anasema ati mpatie nafasi, ati atabadilisha Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni uongo, si uongo? Dawa ya hii mtu ni kumchekelea. Akisema mambo ya Singapore mnaanguka na micheko. Mnataka tufanye practice? Na mvumilie, mvumilie, msicheke kwanza mpaka nitaje Singapore. Mimi najua micheko itasumbua nyinyi. Haya watu ya Kajiado, nimefika hapa mimi William Ruto. Mnajua mimi ni Mkristo. Mimi napenda Biblia. Mimi iko makosa kidogo ilitokea. Hii vijana Gen Z waliuawa, sikuwa na habari. Ni akina Kindiki walifanya. Naomba msamaha, lakini nitatafuta pesa kidogo nipatie wazazi. Hii barabara yenu ya kutoka Ilasit kwenda Taveta, msijali, imekwama kidogo. Ni contractor amenisumbua. Hii akina Riggy G walikuwa ofisi wananihangaisha, ndio hiyo mambo imesimama. Lakini mkinichagua tena, hiyo barabara nitamaliza. Hii mambo ya madamu na nini najua, munipe muda kidogo. Unajua kuongoza nchi ni kazi ngumu, munipatie muda kidogo. Hii maneno ya hii mashamba ya hapa kwenu, hii ya group ranching, msisikie fitina ati mimi naingilia, ati mimi nataka kuchukua mashamba ya Masai. Mimi sina tamaa ya mashamba, mimi siko hapo, ni fitina mimi.